Matendo 21 mstari 27.
Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 27 anasema, basi zile siku saba zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamwona ndani ya hekalu,
Ndio. Wakamwona ndani ya hekalu,
wakawataharakisha watu wote,
Wakawachanganya watu wote, wakawavuruga watu wote,
wakamkamata, wakapiga kelele na kusema,
Wakamkamata, wakapiga kelele na kusema,
enyi wanaume wa Israeli,
wanaume wote wa Israeli, tusaidieni.
tusaidieni, Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu, na Torati na mahali hapa, Tena zaidi ya haya, amewaingiza Wayahudi katika hekalu,
Kinyume cha taifa letu na mahali hapa. Tena zaidi ya haya, ameingiza Wayunani katika hekalu,
akapatia unajisi mahali hapa patakatifu.
Jamani tusaidieni, jamani tusaidieni. Mbarikiwa na kashifu Biblia, Mbarikiwa na kashifu Biblia, tusaidieni wanaume, wanaume wote wa Israeli, msije wachache. Wanaume, ndio hiki kitoto hiki kinachoitwa Ezekiel. Ezekiel nani? Ya kijana mmoja mweu mmoja hivi katokezea juzi hapa. Na kijana mmoja mweu mmoja anaitwa Ezekiel si nini? Anaitwa Emmanuel Ezekiel. Ile klipu lilikuwa lile jaribio la Yezebeli kumuua Naboth. Hawa ni miongoni mwa mbwa wafu na nyoka vichaa. Mtakigonga muhuri, mtakigonga muhuri wa Kaini. Kinajikuna na kwenye vindevu vya kishetani. Kimekata eneo fulani kwa ujanja. Biblia ni kitabu cha kishetani. Unasemaje Mbarikiwa? Unasemaje Mbarikiwa? Biblia ni kitabu cha kishetani. Unasemaje? Biblia ni kitabu cha kishetani. Utafiti wangu hakuna cha utafiti hapo wala nini. Wewe nyie vijana nyie, nyie vijana nyie, ndio yatanikuta mnayoyataka, lakini nitawaachia moto huku duniani, nitawaachia moto huku duniani. Nafahamu fika, fuatilieni mahubiri yangu, nilishasema huko nyuma. Nilisema wachungaji hao walio kimya hawa wako kwenye kampeni ya kushauri wenye mamlaka kwamba yamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Wanapiga kelele kwamba huyu analeta uvunjifu wa amani kwenye nchi. Pumbavu mwana wa joka. Sikia, kuachisha watu kuvuta bangi huko sio kuharibu amani ya nchi. Kuachisha vibaka, kuachisha walevi waache ulevi sio kuharibu amani ya nchi. Kuachisha makahaba waache ukahaba huko sio kuharibu amani ya nchi. Ewe mwana wa joka uliyelaaniwa, nataka nikujulishe ya kwamba dili lako pamoja na mashetani, maaskofu wenzio uliowataja, wachungaji wenzio uliowataja, dili lenu limebuma, halijafanikiwa na halitafanikiwa. Mimi nikifa nimeshinda, nikiishi nimeshinda, nikifungwa gerezani nimeshinda, nikiuawa nimeshinda, nikiteswa nimeshinda. Hebu tupige kelele wote pamoja tuseme hilo hilo ni shetani hilo aibu umeaibika riu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nyoka huyu akae rafiki yangu, nyoka huyu. Nyoka huyu akae. Mimi nilikuwa namshauri mchungaji mwenzangu. Mimi na vindevu kama vya mbuzi mimi. Mimi naenda kwenye matamasha ya kina Diamond mtoko wa Pasaka mimi. Mimi nanyoa denge mimi.
Mahali pa kupita kwamba tumemkamata hapa. Pumbavu. Nafahamu mnanivizia usiku na mchana. Ukinichokonoa nitakuchokonoa, ukijaribu kunigusa nitakugusa. Mimi upanga wangu ni huu tu. Niye mnayo majeshi, niye mnayo mahakama, niye mnao polisi, niye mnao usalama wa taifa, niye mnao majeshi ya nchi hii. Mimi ninalo jina la Bwana, mimi ninalo neno pekee la Jehova. Kwangu huu ndio upanga wa Roho, kwangu huu ndio silaha za vita pekee. Haleluya. Tukiwa gerezani, tukiwa gerezani, Yesu uende nasi. Tukiwa gerezani, tukiwa gerezani, uende nasi. Yesu uende nasi. Yaani ilikuwa mimi niuliwe kwa maandamano makali. Ile clip ilikuwa ina organize kelele za watu wakati wananiua, ziweko kelele kila mara. Watu wanasema amekashifu Biblia, amekashifu Biblia, amekashifu Biblia. Ile ndo maana ile clip. Ile clip iliposukuma kwenye mitandao, iliposukuma kwenye mitandao, pa, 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 na komenti zikawa zinaenda kwa spidi. Amekashifu Biblia, tulikuwa tunakuamini, sasa tunakashifu Biblia, Biblia, umetukana Biblia, Biblia, Biblia. Ile clip alitumiwa moja ya mwamuzi wa juu, mwidhinishaji, ambaye ilikuwa kwa clip ile tu atoe amri, atoe amri ya hatua kali chukuliwe dhidi yangu. Muidhinishaji wanayejua ni adui yangu namba moja anayeweza kuidhinisha mara moja. Huyo ile klipu akaituma. Ile klipu akaituma. Akauliza, kweli wewe ndiye unayeongea haya? Akasema hapana my dear, klipu yenyewe hiyo hapo. Nikatuma ile klipu sasa inayofafanua kuhusiana na Biblia. Akasema da, wanadamu wana roho gani? Huyo nakwambia hivi, huyo ni mpagani furu. Huyo waliyemtumia hiyo klipu ni mpagani furu. Kwa picha na ramani yao wanajua ndiye mtu anayenichukia ambaye atafanya uidhinishaji wa mauaji yangu. Ile klipu aliituma, asema wewe ndio unayeongea haya hivi. Manake akisikitika kwamba kwa mengine tunayokufahamu tunajua si mtu tunayetakiwa tukuchukulia hatua yoyote ya kikatili, lakini kama unazungumzaga na haya. Ile klipu ilipofika tukamtumia klipu yenyewe kwamba klipu yenyewe ni hii. Akajiuliza, akasema jamani, kwenye klipu hii kuna ubaya gani? Kwenye klipu hii kuna ubaya gani? Mbona hiki kinachozungumzwa hapa kinaeleweka tu, kinajengwa nini? Yule mtu alirudi hatua tatu nyuma za kuidhinisha mambo mengi ambayo alikuwa anajua atayaidhinisha ili yafanyike kwenye maisha yangu. Alafu huyo popo Anaanza kusema mimi Mbarikiwa na kupenda, mwana wa joka, shetani uliyelaniwa, wala sihitaji hata upendo wako, nenda kwa mizimu yako, kapenda nani? Na minafiki mienzio na mishetani mienzio, wakunipenda ukawe wewe. Kinajiita mchungaji mwenzangu, kinaweza kawa kichungaji. Unaweza ukachunga watu kama wewe, una watu kama wewe. Unaenda kwa Diamond kule barabarani kule, unaenda kwa Diamond kule, umenyoa denge, umeweka vindevu, utafikiri kimbuzi. Yaani wewe ukawe mchungaji mwenzangu, mimi na wenzangu, yaani na wenzangu kama wewe, kibaka wewe, muhuni wewe. Nataka nikwambie dili lako limebuma. Dili lako la kuniua ewe Yezebeli limebuma. Limebuma. Mimi natumia Biblia na pale nimetumia Biblia, ila nimefafanua baadhi ya uelewa ambao ni shetani mizungu imefafanua, na nikipata nafasi nitafafanua sasa undani. Nitafafanua sasa undani wa tafsiri zote ovu za wazungu, tafsiri zote ovu zilizopelekea wanadamu wa Afrika kuchukiana wao kwa wao, Waafrika kushangilia mwenzake inapompata baya, Waafrika kuuana na kutesana wakijua wanauana na kutesana kwa jina la Bwana. Mtasoma hayo yote hayo. Mtasoma hayo yote. Tafsiri ovu. Nani ambaye asingefahamu kwamba pale nazungumzia tafsiri ovu? Kwanza nimehoji, alafu baadaye nikasema kwa lugha ambayo mnaweza mkaelewa tutumie hivi, Biblia ni kitabu cha kishetani. Lakini swali nimehoji, Biblia ni kitabu cha kishetani? Wewe hujawahi kuona mtu anakuambia hivi ana mapepo? Kwani tayari ana mapepo yule? Huyu ni mwizi, kwani tayari mwizi yule? Mtu akiandika kwa mfano rais akubali ushoga, rais amekubali ushoga? Mbona nimeona watu wengi wameandika vitu vya aina hiyo. Nimeona, nimesikiza, ona waziri mkuu povu linavyomtoka juu ya ushoga. Unafikiri wote wale wanachukuliwa hatua zozote? Kwa sababu kinaenda kusikilizwa kile kilichomo ndani. Wanaona huyu alikuwa anataka tu watu wasikie. Walikuwa wanataka watu wasikie, wajaribu kuliona jambo hili ni zito kiasi gani. Yesu asifiwe. Haleluya. Klipu ile uisikilize kwa nia njema, uanze kuzunguka, amekashifu Biblia, amekashifu Biblia, amekashifu. Klipu ile ni kama waliotaka kumuua Paulo. Ona kelele walizopiga. Wanaitwa ni Wakristo, wanaitwa ni waamini pamoja na Paulo, kisa wivu tu wa kwamba Paulo amekuwa na sifa njema katika maeneo mengi aliyopita. Wivu tu, wivu tu ya miaskofu, wivu tu ya inayoitwa michungaji, wivu tu. Ona kelele walizopiga hapa. Wanamkamata Paulo. Kipata nafasi nikusomee na Yezebeli kule kelele walizopiga. Matendo 23. Sijua kama nimeanzia penyewe, nitakuja Matendo 23. Hebu soma kwanza Matendo 21 mstari 27.
Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 27 anasema, basi zile siku saba zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamwona ndani ya hekalu,
Ndio. Wakamwona ndani ya hekalu,
wakawataharakisha watu wote,
Wakawachanganya watu wote, wakawavuruga watu wote,
wakamkamata, wakapiga kelele na kusema,
Wakamkamata, wakapiga kelele na kusema,
enyi wanaume wa Israeli,
wanaume wote wa Israeli, tusaidieni.
tusaidieni, Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu, na Torati na mahali hapa, Tena zaidi ya haya, amewaingiza Wayahudi katika hekalu,
Kinyume cha taifa letu na mahali hapa. Tena zaidi ya haya, ameingiza Wayunani katika hekalu,
akapatia unajisi mahali hapa patakatifu.
Jamani tusaidieni, jamani tusaidieni. Mbarikiwa na kashifu Biblia, Mbarikiwa na kashifu Biblia, tusaidieni wanaume, wanaume wote wa Israeli, msije wachache. Wanaume, ndio hiki kitoto hiki kinachoitwa Ezekiel. Ezekiel nani?
Emmanuel.
Ezekiel Emmanuel, kitoto cha joka. Sina marafiki majoka kama wewe, ewe shetani uliyelaaniwa.
Amen, amen,
Nimekashifu Biblia wapi hii mnayoisoma? Nenda kasikilize message ile ile, utaenda kujua ninaongelea habari ya tafsiri ovu, tafsiri ovu za kishetani zilizokuja kwa vyuo vya Biblia,
amen, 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 amen.
ambazo zimetafsiri hekima tofauti, hekima zimeisema tofauti, kupigana vita katika ulimwengu wa roho zimesema tofauti, vita vya ulimwengu wa roho vimesema ni vya ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa mwili ndio vimesema ulimwengu wa roho.
Kweli.
Nitafafanua nitakapokaa kumchambua huyu pepo.
Amen.
Hawa watu inatakiwa wanapigwa mara moja, vizazi vyote vijavyo wanagongwa muhuri wa Kaini, wanagongwa muhuri wa Yuda Iskarioti. Vizazi vyote vinavyokuja vinafahamu hawa ni miongoni mwa mbwa wafu na nyoka vichaa. Mtakigonga muhuri, mtakigonga muhuri wa Kaini. Kinajikuna na kwenye vindevu vya kishetani, kimekata eneo fulani kwa ujanja. Biblia ni kitabu cha kishetani. Unasemaje Mbarikiwa? Unasemaje Mbarikiwa? Biblia ni kitabu cha kishetani. Unasemaje? Biblia ni kitabu cha kishetani. Utafiti wangu hakuna cha utafiti hapo wala nini. Wewe nyie vijana, nyie vijana, nyie ndio yatanikuta mnayoyataka, lakini nitawaachia moto huku duniani, nitawaachia moto huku duniani.
Mashetani
Nafahamu fika, fuatilieni mahubiri yangu, nilishasoma huko nyuma. Nilisema wachungaji hao walio kimya hawa wako kwenye kampeni ya kushauri wenye mamlaka kwamba yamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Wanapiga kelele kwamba huyu analeta uvunjifu wa amani kwenye nchi. Pumbavu mwana wa joka. Sikia, kuachisha watu kuvuta bangi huko sio kuharibu amani ya nchi. Kuachisha vibaka kuiba simu za watu huko sio kuachisha watu kuvuta bangi. Kuwafanya watu kufanya amani iondoke ndani ya nchi. Kuachisha walevi waache ulevi sio kuharibu amani ya nchi. Kuachisha makahaba waache ukahaba huko sio kuharibu amani ya nchi. Ewe mwana wa joka uliyelaaniwa, nataka nikujulishe ya kwamba dili lako pamoja na mashetani, maaskofu wenzio uliowataja, wachungaji wenzio uliowataja, dili lenu limebuma, halijafanikiwa na halitafanikiwa. Mimi nikifa nimeshinda, nikiishi nimeshinda, nikifungwa gerezani nimeshinda, nikiuawa nimeshinda, nikiteswa nimeshinda. Hebu tupige kelele wote pamoja tuseme hilo hilo ni shetani hilo, aibu, Dili imebuma. Yule yule, nikupe taarifa. Nikupe taarifa wewe Richard. Unaniita rafiki wa Mbarikiwa wewe. Wewe Yuda Iskarioti, shetani nyoka kabisa. Nyoka kabisa mwenye sumu kali, ukajiita rafiki wa Mbarikiwa. Sasa nakupa taarifa kwa taarifa yako. Yule yule uliyetegemea ndiye atakayeamua kifo na maangamizi yangu. Huyo huyo ndipo message hiyo ilipomfikia, clip hiyo ilipomfikia, ndiye aliyetuma hiyo clip kufanya confirmation kwangu mwenyewe kama mimi ndo ninayesema haya au la. Nikamtumia clip yenyewe, amekuona shetani, na hata usipokamatwa leo wewe umeingia kwenye watu most wanted. Kama sio sasa, basi wakati wa Yehu kuja kuwa mfalme. Kwa sababu ni vema ufahamu hii nchi iko siku Yehu atakuja kuwa mfalme. Hii nchi iko siku Yehu atakuja kuwa mfalme. Ataangalia kila aliyekuwa amejaribu kusimama kinyume cha neno la Mungu. Nataka nikuhakikishie ewe Emmanuel Ezekiel, na kuhakikishia kuna sana hizo ndevu zako na shetani aliyekutuma. Kwanza koma kuniita rafiki yako. Sina rafiki nyoka kama wewe. Ewe mwana wa joka uliyelaaniwa. Kusanya maaskofu na wachungaji, nyoka pamoja na wewe. Lakini nataka nikwambie, mkiniua nimeshinda, mkinifunga nimeshinda, mkinitesa nimeshinda, mkiniacha hai nimeshinda. Mama na anakiambia sisi hatuko kwenye umoja wa CPCT, tuko umoja wa wenye haki. Kinasema hakuna umoja wa wenye haki. Wewe ni majoka, mwana wa joka wewe. Biblia inasema imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Imani ni uelewa mmoja. Mungu naye anao watu walio pamoja, analo kundi la wenye haki. Mwana wa joka wewe, sikia maneno haya katika Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na Bwana anapendezwa nao. Wewe uko kwenye umoja wa CPCT, umoja wa minafiki na mijoka, lakini mimi niko kwenye umoja wa wenye haki, na huo umoja hata usipotambuliwa kwenye serikali hii, unatambuliwa na Jehova aliye hai, unatambuliwa na Jehova aliye hai. Najua mtapata hapo, mtapata mahali pa kupita kwamba tumemkamata hapa pumbavu. Nafahamu mnanivizia usiku na mchana. Ukinichokonoa nitakuchokonoa, ukijaribu kunigusa nitakugusa. Mimi upanga wangu ni huu tu. Niye mnayo majeshi, niye mnayo mahakama, niye mnao polisi, niye mnao usalama wa taifa, niye mnao majeshi ya nchi hii. Mimi ninalo jina la Bwana, mimi ninalo neno pekee la Jehova. Kwangu huu ndio upanga wa Roho, kwangu huu ndio silaha za vita pekee. Haleluya. Kama elewi fukuza kabisa hapo, kama elewi fukuza kabisa, kama elewi ninachomwambia fukuza kabisa, kaya hata mwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nyoka huyu akae rafiki yangu, nyoka huyu. Nyoka huyu akae. Mimi nilikuwa namshauri mchungaji mwenzangu, mimi na vindevu kama vya mbuzi mimi. Mimi naenda kwenye matamasha ya kina Diamond mtoko wa Pasaka mimi. Mimi nanyoa denge mimi. Mimi na waumini wahuni wahuni mimi. Waumini wangu ndio picha yangu ya kwamba mimi nikoje na waumini wangu ndivyo walivyo. Mimi naona vispika tu, vispika, nauza spika, ukitaka spika hii, mic hii, ndio waumini wako spika na mic. Sisi tuna watu ambao wanafanana na sisi. Hata mimi ukiwa na mashaka na mimi matendo yangu, utaona matendo ya watu wangu, utajua mchungaji alivyo muumini wake ndivyo alivyo washirika wake. Haleluya.
Sijakugonga muhuri. Hapa sijakugonga muhuri. Nitakugonga muhuri kwa kufafanua. Kwa kufafanua maana iliyomo kwenye ile klipu. Nitaifafanua mimi hawa vijana hawa kushiriki kuniua mimi ni hatari, ni sawa na kundi la watu watatu kupambana kumuua tembo kwa mikono. Kung'ang'ana kumuua tembo kwa mikono. Mimi nishawaambia, mimi shughuli nyingine katika watu watakao watoa jasho kuwaua, mimi nitatoka jasho, na hata mkiniua mtaona nitakuwa na nguvu mara 5 ya nilivyokuwa hai. Ndipo mtajua na alikuweko kabla sijakuweko, na nitaendelea kuweko. Hata nikifa nitaendelea kuongea kama damu ya Abili. Nitaendelea kuongea. Unaona, hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya nini? Hawa ni Wayahudi, hawa ni waamini pamoja na Paulo, lakini kwa sababu ya wivu wanaona watu wa Kikosi Kazi wanavyopendeza, wanavyovaa vizuri, walivyo wasafi, wanavyoishi kwa mpangilio. Basi hapo tutafute kila njia ili kanisa tulisambaratishe. Tutafute kila njia ili kanisa tulisambaratishe. Kwambia usiwe unachelewa sasa kule. Kule inaenda tu mara moja inarudi. Ila wakati mwingi unachukua hapa, wakati mwingi unachukua pale, kwa namna ya watu kuonekana. Wale watu kule, yani fahamu. Mfahamu ni kitu gani kinacholengwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hiki vijana hivi huni vihuni hivi. Hey, jamani, nitakushtaki CPCT, nitakushtaki kwa wachungaji, nitaenda wizara mambo ya ndani. Nenda. Nenda. Kule kule ulikotaka kwenda ndiko walikonitumia hiyo clip. Riu, riu. Ukawaambie na wachungaji na maaskofu wenzio kwamba hii ni namba nyingine. Mimi mkitafuta kuniua, kunifunga, mtahangaika sana, kwa sababu mpaka jeneza langu litawahangaisha, kaburi langu litawahangaisha. Ndio maana nilisema nimeweka kina Muammar Gaddafi pale. Nilisema yani mimi inawezekana hata kaburi, hata mwili wangu nikifa hawatauonyesha, kwa sababu utakuwa moja kati ya miili. Kaburi langu itakuwa, mimi sio lazima nifufuke kama Yesu, ila kaburi langu litakuwa moja kati ya makaburi yatakayokuwa tatizo duniani. Nina uhakika nifungeni jela yoyote, hiyo jela itajiona ina heri. Hiyo jela itajiona ina heri. Niongee nisiongee, nihubiri nisihubiri, mimi hakuna mahali unaweza ukaitwa unanikomoa. Wewe nikujulishe, hao hawajaanza leo. Hawajaanza leo, hao hawajaanza leo. Akina Emmanuel Ezekiel hawajaanza leo. Umeona wanavyokimbiza watu. Tusaidieni wanaume. Utafikiri Paulo anagombana, utafikiri anakimbia, utafikiri amejificha. Tusaidieni, huyu ndo anayehubiri kinyume cha maneno haya, kinyume cha Biblia, kinyume cha taifa letu. Yaani kipande kikubwa sasa hivi wachungaji kuzuia waumini wasije kanisani, anagombana na serikali, anaongea kinyume cha serikali, anaongea kinyume cha Biblia. Wachungaji, maaskofu, waumini ndo namba moja, wako mbele. Anaongea sasa haya mapya sio haya hapa. Sio haya hapa. Wale wale wa Pentekosti wa Bwana asifiwe, wanaojiita makanisa ya wokovu. Mchungaji anaongea kinyume cha serikali, anapambana na serikali, anaongea kinyume cha Biblia, anaongea kinyume cha maaskofu, anaongea. Wewe, mimi napambana na vibaka.
Mimi napambana na waovu. Iwe umevaa kofia au suti ya serikali, unafanya mambo machafu, mimi nitakuchana chana, sitaogopa chochote, nitakupasua pasua kwa silaha yangu ya maangamizi ambalo ni neno la Bwana. Wewe ni askofu tapeli tapeli, kihuni kihuni, malaya malaya, unatapeli tapeli watu, nitakupasua, nitakufyeka fyeka na neno la Mungu. Wewe ni kiimbaji, unavaa kimalaya, unaimba kimalaya, unakaakaa ovyo ovyo, nitakupasua. Wewe unajiita sijui Muislamu, unafanya mambo ya ovyo, nitakupasua. Mimi kwangu mabaya ndo ushetani, mema ndo Mungu. Simfahamu mtu kwa jinsi ya mwili. Sasa atakujua dini yako ni nini. Ni Muislamu kivyako, ni Mpentekosti kivyako, ni Mlutherani kivyako. Mimi ninachokitaka matendo mema. Ukitaka uwe na kibali kwangu, tenda mema. Tenda mema na utapata nini? Utapata kibali. Ukitaka unione adui, ukitaka unione adui, ukitaka kila unaponiona nitafikiri ni Ahabu na Elia. Kila Ahabu alipomuona au mfalme yote alipomuona Elia, anasema uliyekutana naye ni nani? Alivaa nguo gani? Mabuti na majoo na meja. Sema ndiye yule mbarikiwa. Wanawake walivaa nini? Magauni na vikopeo, magauni marefu mpaka chini. Hata kina Ombeni waliokuwa malaya nao wanavaa nguo ndefu. Sema lile kanisa hakuna una kigari, hakuna unafanyia ofisi gani, hakuna una viera kiasi gani. Lile kanisa lazima mfanane kama mbinguni wanavyofanana. Lazima uwe na tabia za mbinguni. Nasema da, kama ni hao basi nibadilishe tu mtazamo. Sio wa kwanza wakina Emmanuel Ezekiel hawa. Sio wa kwanza wanaiga kukimbia haraka haraka, kukimbia haraka haraka. Wana jamani, tusaidiani wanaume wote wa Israeli, wachungaji, maaskofu, nitakushtaki CPCT, hujamaliza CPCT, umoja wa wachungaji hujamaliza, wizara mambo ya ndani, kote wameshindwa. Kote wameshindwa, wanajaribu kufurukuta. Wachungaji, maaskofu, umoja wa wachungaji, CPCT, wizara mambo ya ndani. Huyu mbarikiwa ni nani awahangaishi kiasi hicho? Leo tu hiyo muirushe kila rusha kivyake vyake, mrushe nimalize, nimweke vizuri kwanza, nimseti aanze na yeye kujipanga, eti atapambana na mbarikiwa. Mimi nilikwambia mimi ngumi moja tu utakaa milele. Mimi siwezi kushindana na wangerengesa hawa. Siwezi kushindana na hawa. Hawa ni ngumi moja tu, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Anakaa milele, atabaki anakuna kuna vindevu tu. Anakuna kuna vindevu tu. Nisemaje ulimwengu? Nisemaje? Nisemaje Jumapili? Nisemaje? Sema huyu mbwa mfu namgonga muhuri. Namgonga muhuri. Muhuri wa Kaini, muhuri wa Yuda. Mmoja tu. Alafu nimewazuia wote msiwe na akaunti ya ulimwengu. Msifuatilie message zake, comment zake, clip zake. Msikomenti kule. Ulimwengu hana jipya analoweza kututukana zaidi ya yale aliyoyasema. Kwa hiyo siku ukiona ngumi inakuwasha, unataka walau utandike moja, we kumbuka tu zile klipu za zamani. Angalia kama hana jipya atakalotutukana, hana jipya zaidi ya yale aliyoyasema. Alitumia nguvu nyingi, aliingia kichwa kichwa, akaingia mzima mzima. Mwisho wa siku ni kufunga mlango tu. Kufunga mlango tu kwamba sasa kaa hapo. Unaanza kuchagua ufinye matakoni na kisu Uminye na pliers, pua yake uiminye na pliers, kwa sababu mmembana. Mimi nitapambana mpaka mwisho wa vita hii. Asubuhi, mchana, jioni utafikiri Panado kunywa. Asubuhi, mchana, jioni kutoa klipu, kutoa posti. Wazambi wanasema abakalita baranda, abakalita baranda. Wakali wa wasemi, wewe unapasha tu mahali, unapasha tu, unapasha. Unajua mwanangu, shughuli yenyewe bado haijaanza, haijaanza. Utafikiri mandonga. Kuchia, ngumi ndo ige yaki, ngumi ndo ige. Tutapambana mwaka mzima mpaka nione hii vita itakakoisha. Mmoja atakufa au mchungaji atakufa au wa kikosi kazi watakufa au atafungwa. Sema abakarita baranda mwaiche. Wakali hawaongei ongei. Hey, kamweka tu mahali basi, baadaye tukaingilia kwa nyuma, kapiga kwa taratibu. Unajua ukishafunga goli 9, mwisho wa siku unaanza kucheza samba tu, pa ka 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 yeni ka, anarudi, umerudisha kwa kipa, anaenda kwa kipa huko kwenye kwa fullback 2, fullback 6, umerudi kwa kipa, anaenda kwa kipa huko fullback 3, umerudi kwa namba 5, umeenda kwa namba 6, umerudi fullback 2, umeenda kwa namba 8, umerudi kwa namba 3, umeenda kwa namba 6, umeenda kwa namba 7, umerudi fullback 2, umeenda kwa namba 9, 10. Wanatufunga lingine wakati wanayo 9. Ulianza ya nini? Ulianza ya nini? Tishia, tishia, tishia. Asubuhi kripu, mchana jio kripu, usiku kripu, jioni kripu. Tishia, oh, post, Nitapambana mpaka siku ya mwisho. Hey, ya mwisho. Marathon umeanza na spidi 60 kwa saa, utapambana mpaka dakika ya mwisho. Marathon. Sasa msikie. Nasema hivi, kama unanitiwi, kama mimi ni kiongozi wako, yule usicomment kule. Yaani wewe fanya hivi, block za channel zote za Facebook, block channel zote za YouTube. Hata akianzisha mpya ukiona block, akianzisha block. Acha kula navyotukana wale watu wana asili ya Mungu, wakisikiliza kule wanakuja kufuatilia ibada huko, wakisikiliza kule wale wale wanaomsifu wataanza kumtukana. Wale wale wanaomsifu ndio watakaomvunja moyo. Hana jipya atakaloliongea zaidi ya aliyoyaongea. Mtu akianza na spidi yake ya juu aliyowahi kukimbia kwenye mbio za marathon, akikimbia kilomita 5 kwa spidi ile, usitegemee hiyo spidi itajirudia tena pengine popote. Huko kwingine itakuwa ni anatafuta kichaka pa kuangukia, lakini anajifanya anakimbia. Mwisho wa siku akiona ambapo watu hao kwenye mbio tulizokuwa tunakimbia kule shuleni za raundi 8, wale wasiojua za UMITASHUMTA, unakuta ameanza kwa spidi watu wote ulimboka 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 ulimboka, Samu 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 Samu, na yeye anakwenda, unakuta Samu anaanza taratibu, Samu endelea, Samu twende twende. Utafikiri but mwisho wa siku Unakuta anaanza kukimbilia upande wa mwishoni kabisa huko. Wa mwishoni kabisa. Kama kuna mahali walilima mahindi, utakuta tu penye mahindi sokoria, au walipochangamana watu wengi unakuta sokoria. Wanaanza kupepelea. Wale wale waliokuwa wanashangilia Samu, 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 wanaanza kupepelea. My dear, hata waovu muungane wote duniani, mulishashindwa milele. Uovu ulishashindwa milele. Waovu walishashindwa milele. Hata wakimuua mwenye haki wameshindwa. Hata wakimfunga mwenye haki wameshindwa. Hata wakimtesa mwenye haki wameshindwa. Walishashindwa milele na milele, na kamwe hawatakuja kushinda, wao pamoja na shetani wao. Nasikia aliongea na Robert, anasema sasa Robert anamuonya, anasema ulimwengu, anasema sasa nimesharusha clip, nifanyeje sasa? Mimi mwenyewe nimeshajua nikosa, nimesharusha clip, nifanyeje? Mimi nataka nikwambie hivi, yani asishauriwe chochote. We block. Wewe block. Wewe block, msicomment chochote, mwacha atukane lolote. Mwacheni atukane lolote. Lolote. Kuna matusi aliyarusha Zawadi, ilianzishwa kaunti nyingine mpya. Mwanadamu kiumbe cha ajabu. Ilikuwa inarusha sasa matusi yale original sasa, yale ambayo sasa huku nilikofika sasa. Yeah! Sasa hapa kung'ata na meno ruksa. Hapa kungatia kucha ruksa. Sasa hapo kaanza vita ya aina yoyote. Tusi aina yote, matusi huwezi ukasema. Mimi nawaambia wale wanaosema umekashifu Biblia, fara we. Nasema unayeifuata Biblia bila shaka imekufundisha hilo la fara. Hiyo Biblia inayofundisha hayo ya fara ndio inayosema hiyo Biblia sio yenyewe. Sio yenyewe hiyo, sio yenyewe. Hiyo sio maana ya Biblia hiyo. Sisi wengine tukisema chawa, tukisema kunguni, tukisema mbwa mfu, tukisema joka, ni vitu ambavyo ni wanyama wenye akili aina yako wewe. Sasa fara mnyama gani? Jina la Bwana barikiwe. Hebu ngoja nikupe maarifa nikuonyeshe. Hawa watu sio wa kwanza hawa. Sio wa kwanza hawa. 22 Matendo, hapo hapo 22. 22. Mstari wa 12. 23 sasa mstari wa 12. 23 12.
23 mstari wa 12 Matendo ya Mitume. Kulipopambazuka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Wakafanya mapatano, Kwamba nini? Unasikia? Wanafunga na kuomba mpaka wamuue nani? Unaona shughuli ya kufunga na kuomba haina unafungia nini? Nilikwambia maombi yanaweza kukusaidia kuchukua hatua yoyote unayoitaka. Yaani ukifunga na kuomba ukaamua uwe tapeli, unakuwa tapeli kuliko tapeli aliye tapeli miaka tapeli. Hawa wakafanya mapatano, hawatakula mpaka jioni. Sio mpaka jioni, hawatakula. Hawatakula hata kama ni miezi mitatu. Hawatakula mpaka wamuue nani? Unasikia? Akina Emmanuel Ezekiel wa kwanza hawa. Wa kwanza hawa. Nitashtaki kwa wachungaji.
Tutakusanya wachungaji, tutakusanya maaskofu, tutakusanya CPCT, tutaenda wizara ya mambo ya ndani. Wewe nenda zako huko. Nenda kakusanya CPCT, nenda kakusanya wachungaji, nenda huko wizara ya mambo ya ndani. Huna cha kulifanya wewe. Mnaweza mkaua mwili huu, lakini hamwezi kuifanya chochote roho yangu. Kinachohangaisha sio mwili wa Mbarikiwa. Kinachohangaisha ni roho ya Mbarikiwa. Kinachohangaisha ni kusudi la Mbarikiwa ambalo never forever, hilo kusudi halitakufa milele na milele na milele. Ngoja nikupe mifano. Ngoja nikupe mifano ujue mimi nyani mzee. Ya unapojaribu kukabiliana na mimi, ujue unakabiliana na mtu ambaye yuko vizuri ndani na nje. Ndani na nje. Anajua vita ya tambarare, anajua vita ya milima, anajua vita ya majini, anajua vita ya angani. Ni jamaa ambaye kastiki kazama kwenye maandiko, sio maandiko ya kubishana na mashahidi wala wa Pentekoste, maandiko yanayoleta tija na faida kwenye maisha yake. Yeye hasimamii maandiko, yeye anasimamia faida iliyotokana na maandiko, ambaye hata unaposoma andiko la aina yoyote unalifananisha na maisha yake. Unaiona Biblia ni kitabu chenye thamani kwa sababu ya kuona tabia za aliyeisoma kwa picha iliyokuwa imelengwa. Haleluya. Hapa namwandaa. Hapa nafanyeje? Hapa dogo namwandaa. Si mnanijua? Si mnanijua? Hapa dogo kama ni ng'ombe unamfuta maziwa. Unamfuta maziwa. Unamfuta maziwa. Haya ng'ombe wa kisasa anajua ni ndama ananyonya. Anajua ni ndama ananyonya. Kumbe unataka maziwa yote ya tuna, alafu mwisho wa siku ni amna kitu. Ng'ombe anakuja kugeuka. Hata ndama hayuko. Mwepesi. Hapa na mseti. Na mseti najua. Sasa Mbarikiwa na kujibu, nitakujibu. Kwa kazi nitawajibu. Ngoja niombe. Sema wenzio walifunga hawa. Wenzio walifunga na kuomba wamuue Paulo. Na wengine nitakuonyesha hapa. Walifunga, wewe unaomba tu nakula. Wenzio walifunga na kuomba wamuue Paulo. Ngoja nimsogeze. Najua ukipata taarifa Mbarikiwa amefungwa, najua yameisha, hayajaisha. Hayajaisha. Mimi nawaagiza hata nikifungwa ukija kule lolote nitakalo kuambia sema Mbarikiwa leo katuambia hivi, leo kasema hivi. Chochote nitakachokuambia ukija wakikukatalia sema leo tumeenda wametukatalia kumuona. Sema upanga wa Roho, upanga wa Mungu, silaha za vita za Mungu ni kusema. Ukatili wote unasababishwa na kusema. Uzuri wa moyo wote mtu anapandikizwa kwa kusema. Nitakusomea hapa nikuweke vizuri kichwa chako. Usizani Mbarikiwa niko hivi, niko hivi tu nimesurvive. Kama nikufiwa, hata walio kimya wanafiwa. Hata walio kimya wanakufa. Wewe ajali ya Namparara pale ilikuwa hata mimi nitoke mle. Ilikuwa mama atoke mle. Ilikuwa wote tuliokuwa mle tutoke mle. Tulitoka kwa neno na kwa sauti ya Jehova aliye hai. Kwa makusudi ya kwamba kabla tujaondoka wote tuhakikishe dunia tumeiweka level. Tuhakikishe dunia tumeijulisha. Kwani pale ningekufa mungejua nimekufa kwa sababu naongea ongea? Mungejua ni ajali? Mungejua ni ajali? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna watu wanakuja baadaye sema mkaidi sana. Sasa wewe umenionya wapi? Umenionya wapi? Sema Kwa nini tarehe 26 ajali, tarehe 27 natuma mtu anikanye? Au ndo onyo hili? Au ndo onyo? Sasa wewe, ili ni onyo hili? Ili ulilenga kuniua wewe. Onyo aliko hivi. Kwani wewe ni kunguni? Mtu amepata ajali unaona midamu kabisa. Ajali leo, kesho unaanza kusema muonye. Wewe ni kunguni, una binadamu? Huyu mtu huwezi ukampata wiki moja uweze kujua nini kitaendelea kwa ajali ile kama ile. Kesho unampa taarifa. Baada ya siku 3 namwandikia barua, funga kanisa. Umemuonya wapi? Mkaidi, ulimtuma nani akamuonye? Jina la Bwana libarikiwe. Ajali ndio kuonya. Ajali uliipima wewe, ni shetani uko kuzimu. Uliipima ile gari ipinduke mara tatu kwenye lami. Ipinduke mara tatu hao watu wasife, wewe ni shetani mwenyewe. Ngoja nikusomea hawa watu hao. Ufahamu. Wakufunga na kuomba. Hawa sio wa kwanza hawa. Alisema kijana anasema niko kuomba hapa. Nimetoa macho hivi. Nimetoa macho hivi. Sema nipo kuomba hapa. Nataka nitoe clip. Jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja unaita maaskofu, wachungaji, CPCT, Wizara ya Mambo ya Ndani, jeshi la mtu mmoja. Soma jeshi la mtu mmoja, tuko hapa. Hakuna anayetoa kichwa kuweza kutunga mkono hadharani. Tuko peke yetu. Hata vyombo vya habari viko against. Hiyo ndio jeshi la mtu mmoja. Pande zote twazikika, lakini hatusongwi. Twatupwa chini, lakini hatuangamizwi. Siku zote twachukua kuuawa kwake Kristo. Jeshi la mtu mmoja na vindevu tafikiri mbuzi. Niko kuomba, vimacho umetoa hivi, niko kuomba. Sisi hatuombi wala nini, sisi tunaomba tu Mungu atusimamie. Tukija kwako tunakupiga upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Sisi tunaomba tu Mungu asafishe mioyo yetu, maisha yetu, hisia zetu, asimame, mapenzi yake yatimie. Kama ni kufa na yatimie, kama ni kufungwa na yatimie, kama ni kuteswa na yatimie, kama ni kuumizwa na yatimie, kama ni ushindi na yatimie, kama ni furaha na yatimie. Lolote lile Bwana na atimize anayotaka. Na tunaomba panaombeka, tunaomba mpaka majirani wanajua tunaomba. Tunaomba mpaka serikali inajua tunaomba. Tunaomba mpaka mizimu inajua tunaomba. Tunaomba magonjwa yanajua tunaomba. Tunaomba mashetani yanajua tunaomba. Tunaomba panalindimuka kweli kweli. Sema naomba umetoa mimacho. Nawafundisha kupigana vita. Kusema watu ndio vita. Kusema makosa ya watu ndio vita. Mungu kote alikwenda kupigana vita alisema watu amenifanyia hivi, mfanyie hivi. Alisema watu. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza. Soma hii mahali fulani hapa. 21. 21 anzia 5 kwa muda. Anzia 5 kwa muda. Anzia 5 kwa muda. Anzia 5 kwa muda.
Wafalme wa kwanza sura ya 21 mstari wa 5 anasema, Lakini Yezebeli mkewe akamwendea, akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula?
Ndio. Akamwendea, ndio,
Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia anipe Nikamwambia anipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au akipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake.
Ndio. Ndio.
Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli?
Wewe si ndio unayemiliki ufalme wa Israeli wewe? Kuna mbwa anaweza akakusumbua. Nyie si ndio wizara ya mambo ya ndani nyie? Hivi kuna mtu anaweza kawa anaishi kwa haki mkamwacha? Ndio alichokuwa anafanya huyu mwe huyu. Ndio alichokuwa anafanya huyu mwe huyu. Nyie si wizara ya mambo, sisi PCT, sisi hatutambui umoja wa wenye haki. Pumbavu. Serikali haitambui umoja wa wenye haki. Mabaraza hatambui umoja wa wenye haki. Pumbavu. Mbingu zinatambua umoja wa wenye haki. Mbingu zinasema watakatifu waliomo duniani hao ndio walio bora, hao Bwana anapendezwa nao. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema kwamba basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni nini? Ni mtakatifu. Mathayo 5:48 Biblia inasema basi mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu. Efeso inasema apate kulileta kanisa tukufu lisilo la ila wala wa wala lolote katika hayo wala kunyanzi, bali ni takatifu. Wewe unahangaika na umoja wa CPCT? Wewe unahangaika na umoja wa manabii? Never forever, sitakuweko umoja huo. Biblia haijawahi kusema nalikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi kuona umoja wa manabii au manabii au wa CPCT au maaskofu wameachwa. Never. Imesema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Haleluya! Piga kelele, sema apigwe.
Apigwe.
Sema apigwe.
Pigwe.
Sema apigwe. Apigwe. Bwana Yesu asifiwe. Heri sisi hatutambui umoja wa wenye haki. Ndio, ndio mashetani nyie. Ndio mashetani, alafu umewakilisha vizuri wenzio. Ndio. Na Mungu hatambui umoja wa wachungaji, hatambui umoja wa CPCT. Jehova anatambua umoja wa wenye haki. Anasema mpate kufikia umoja wa imani, hata kumfikia Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa katika yote. Haleluya! Ambaye alijaribiwa katika mambo yote hakutenda dhambi. Wewe unaangalia serikali kukutambua. Serikali haitambui umoja wa wenye haki kivyao. Kwani serikali imeanza leo kutotambua wenye haki? Wewe unajua serikali imeanza leo? Serikali haijaanza leo. Zipo miaka mingi hazifahamu wenye haki. Hatupangani, hatutumani kufanya yaliyo kinyume cha sheria. Sheria zote zilizo na utu na haki, hizo ni neno la Mungu. Tunaziheshimu kuliko utakavyotuagiza. Tunazifuata na kuzifanya mara mbili mara tatu ya sheria ilivyokuwa imetaka. Lakini ukituvuruga kwa njia ile ile ambayo ulituvuruga bila kujiona, tunakuvuruga bila kujiona. Endelea kumsoma. Atampa eti shamba, atampa shamba la Naboth. Ehe.
Mstari wa 7.
Ndio.
Yezebeli mkewe akamwambia, Je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli?
Ndio. Je,
Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake.
Akaandika nyaraka kwa jina la CPCT, akaandika nyaraka kwa jina la Umoja wa Wachungaji, kwa jina la Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni Wizara ya Mambo ya Ndani yule. Haya, tuhoji leo wachungaji wote mnaoitwa wachungaji, jibuni. Mlimtuma huyu kibaka huyu? Walimtuma huyu? Si Yezebeli huyu.
Bwana asifiwe. Leo hii wajitokeze wachungaji ambao wako pamoja naye, CPCT walio pamoja naye, Wizara Mambo Ndani walio pamoja naye, kama sio anaandika barua mwenyewe na kugonga muhuri wake mwenyewe. Unajua mimi nani? Wewe nani wewe? Si kibaka tu kama vibaka wengine. Si Yezebeli tu kama Yezebeli mwingine. Unafikiri ulikuwa wa kwanza wewe kuua watu wa Mungu na unajiita mtu wa Mungu? Akasome wakuu wa makuhani, akasoma kina Sauli wanavyowaua kina Stefano, walijua wanamtetea Mungu. Haya, wewe unayefuata Biblia, Biblia hiyo hiyo haijakutaka usamee, imekutaka upeleke mtu gerezani. Haya, Biblia hiyo tuseme, tuisome sasa upande huo. Imetaka kumshtaki mtu Wizara Mambo ya Ndani, imetaka kumshtaki mtu kwa waovu, hiyo Biblia. Wewe ndio unaifuata Biblia sasa, unaitetea Biblia, mtu asikashifu Biblia. Anapapaswa hapa, nafikiri analinywa hapa. Tunamwandaa, atapigiwa samba kacha ki cha wa ki wa. Yeye ni kukimbia tu. Ball positions na read 81-19, alafu mabao 6 bila. Kwa mchezo ni hapa tunamwandaa aruke ruke kama Mandonga. Yeah! Ndoige ngumi, ndoige yeah, ngumi nge. Sio aligombana na nani Mandonga? Sio aligombana, anajipanga eti wenzake wanapingaga ngumi hivi, eti yeye anapinga kama akina Mike Tyson, yani ni mjanja, anaweza kuchanganya kichwa. Likichwa lenyewe lizito, limwili lizito. Mara ya kwanza akamkosa moja, amerusha hivi, akainama hivi, eti ataipukia kichwa tu, ikamwai moja, ikachanganya pua, mdomo na macho, kiti Mandonga chini. Mara najiona yuko baharini. Mara naona huyo anaenda mbinguni, huyo anaenda mbinguni. Wakaenda kuahirisha pambano, wakasema amna, amna, kuna vitu havikuwa sawa sawa. Mandonga anashinda nje ya uwanja. Hey, mimi nitawashughulikia, niko kuomba. Message ya kwanza, posti ya kwanza, posti ya pili, posti ya tatu. Koskazi ni amnijui, jeshi la mtu mmoja. Amnijui koskazi, ushia, ishi, jeshi la mtu mmoja, niko kuomba hapa, nitawashughulikia. Sio posti moja, ana posti ya kwanza, ana posti ya pili, ana posti ya tatu. Sema wewe, si nguvu na maisha, unamalizia kwenye mazoezi. Kuangalia tu hivi nasema haya. Hebu sema huo utoporo unaotaka kusema. Abwa, abwa, abwata, utafikiri bata, bwata. Kala bwata, wamemaliza. Haya. Ngoja tukusogeze. Nawafundisha vita. Neno la Mungu ndio upanga wa roho. Ukimwacha mtu anaongea tu kwa habari yako anakumaliza. Kama huyu kiumbe huyu, nisingefanya jitihada ya kupost clip nyingine, niliishia hapo. Nisingefanya Tena bila kuongea chochote nikaposti clip nyingine ile ile. Niliishia pale. Ulimwengu nisingesema haya sasa apigwe. Ulimwengu mpaka sasa hivi angekuwa anaruka kama kiroboto. Kila mara ungekuwa unasikiliza. Ila sasa hivi wanaongea au haongei. Sitaki watu niambie anaongea au haongei. Sitaki. Hayo ni ya kwako wewe na roho lako. Sitaki hata uniambie mimi sijui. Sikilizaga kwa roho yako mwenyewe na kwa sala yako mwenyewe. Mimi siyataki. Siku nitakapoinuka nakosoa yale yale aliyoyasema nyuma. Yale yale, kwa sababu hana jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Soma tena hapo, soma hapo. Soma nikuonyeshe. Kila kitu uweze kujua, hakuna jambo jipya ambalo mwanadamu analianza leo. Huwezi ukawa na roho mbaya ukadhani unaanza wewe. Anasemaje?
Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 8. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu. Akazitia muhuri yake. Akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka, akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga.
Unasikia? Unasikia? Pigeni mbiu ya watu kufanyeje?
Kufunga.
Alafu
mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki, na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
wasiofaa, ili wamshtaki Umemtukana Mungu na mfalme.
Kisha mchukueni nje.
Unaiona hapo? Unaiona? Umeitukana Biblia na serikali. Si ndo maneno yake kule kule? Ndo maneno yake kule. Umeikashifu Biblia na serikali. Hapo anatafuta uhalali wa madhara. Haujaanza wewe kuwa na roho mbaya. Haujaanza wewe kufanya ushetani. Yuko shetani mwenyewe. Shetani alijaribu kutaka kumpindua Mungu awe Mungu. Muwe ndio nyie. Yaani shauku yao kikosi kazi kitawanyike. We, haujui tu kikosi kazi ni mimi. Kikosi kazi ni roho, sio mtu, ni roho. Yaani hata wasipoonekana hapa, wataonekana eneo lingine wakipiga kelele kama tarumbeta. Wataonekana eneo lingine wakiwa na roho ile ile. Wanasema hii roho hii, kuna mtu aliwahi kuishi, mtoto wake alifanyiwa hivi, mtoto wake aliuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ili wapate kumtuliza. Yeye mwenyewe walimshtaki hivi, walikamata kijana wake, yeye alilia kanisani, akalia wakati anaimba wimbo. Watafananisha tu, atainuka mtu mwenye roho. Kikosi kazi cha Injili, Gospel Task Force, ni watu wanaoweza kufanya jambo kubwa lililoshindikana, wao wakalifanya kwa haraka na kwa ufanisi na kwa ubora. Hiyo ndio maana yake. Sani ni dini kama midini iliyotoka kwa machawa, kwa wafuga chawa, wakapewa machawa. Hii ni dini inajulikana kwa task force yenyewe, kwa namna ambavyo yani ilitokea. Kikosi kazi haikuwa kanisa ambalo tulisema jina hili niwaambia ni Robert alitoa. Kikosi kazi cha Injili mwishoni kule. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuja baada ya kwamba huku Mwanjelwa huku tumekutakasa. Yaani Mwanjelwa injili zimepigwa za kila namna sido kule. Ndio likaja jina hili, watu ndio walioanza, hiki ni kikosi kazi. Hiki ni kikosi kazi cha Mungu. Hiki ni kikosi kazi cha Mungu. Hiki ni kikosi kazi cha Mungu. Jina kikosi kazi cha Injili limekuja 2017. Natakiwa mjue. 2016, 17. Nyuma ilikuwa Pentekoste wa kizamani katika siku za mwisho. Alikuwa kikosi, limeanza kikosi kazi baada ya kukuta Mwanjelwa mule Vitu yani kuna chakazwa. Gari moja linaingilia huku, lingine linaingilia huku, hili linaingilia huku, lingine linaingilia huku. Watu ndio walioanza kusema kikosi kazi. Hawa ni kikosi kazi. Hawa ni kikosi kazi. Hawa ni kikosi kazi. Ndipo tukaweka sasa kikosi kazi cha jeshi cha nini? Sisi kiitwe cha Injili. Robert ndo aliyepachika jina cha Injili mbele kule. Ilitokana na kazi. Unajua nitawaangusha, nitawavuruga, watatawanyika, wataisha. Wewe too late. Too late. Mwishachelewa. Kasoma hapa. Mwambie nimemtukana Mungu na mfalme. Nabothi kamtukana Mungu. Nabothi kamtukana hapo mfalme. Nabothi kakatalia shamba la familia. Mimi nakatalia haki. Nakatalia haki, sitashiriki uovu. Ndo ninachokatalia, wala sitaacha kufanya nilichotakiwa kufanya, ambacho ni kumulika mahali popote palipo na haki, palipo na uovu, ni kumulika na kusema huo ni uovu, hilo hapana, hilo ni baya, hilo ina madhara, hilo acha. Tutamuonyesha. Tutamuonyesha. Nani? Yaisha nionyesha mashetani kuliko wewe, yakaua mwanangu. Utanionyesha wewe nani wewe? Nani wewe? Utanionyesha kitu gani wewe? Kwanzisha hatufiwi. Unajua wewe unavyofiwaga. Mimi sio rahisi kivyo. Mimi sio mtu wa kufiwa kivyo unavyojua wewe. Kama mnafiwa mnajua nyie mnakuwa na mapatano gani na hicho kifo. Mimi nasoma Biblia, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu. Mwanadamu siku zake hazitakuwa nyingi, atakuwa na miaka walau 70, akiwa na nguvu 80, akiwa anamcha Mungu mingi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye kwako ni kawaida kufiwa, uwa na hao wengine, ombea na hao wafe. Kama una wazazi nao wafe. Kama una watoto wengine nao wafe. Kama ni kawaida kufiwa. Mimi kwangu sio kawaida, na isingekuwa kawaida. Jehova aliruhusu kwa sababu maalum. Wokovu anakuwa wokovu kwa mataifa mengi duniani na watu wengi duniani. Soma, endelea.
Mstari wa 10.
Ndio.
Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
Ndio. Ndio.
Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe, ili afe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu, waliokaa mjini mwake, wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea.
Ndio. Ndio. Wakafanyaje?
Wakapiga mbiu ya watu kufunga. Wakamweka Nabothi juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu. Wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa.
Tayari waambie, unapopambana na mimi unajua unapambana na mtu anayefahamu njia na njama zote. Alafu ni mtu ambaye aliye na msaada mkubwa wa Mungu kuijua hila ya aina yoyote.
Sasa hapo tulikuwa nampapasa tu. Tulikuwa namuandaa ajaye kwa sababu amesema eti na yeye ni jeshi la mtu mmoja. Tulikuwa namuandaa. Vijana wanasema tulikuwa namwekea malimao na chumvi. Unamwanika kwenye jua. Halafu aruke ruke sasa. Weka tangawizi kwa mbali, kitunguu saumu cha chandu na iandaa mali fulani safi kabisa. Hapo naambia samaki, hebu chezaga kwenye chupa humo au kwenye sinia humo, hata ukiruka unarukia kwenye mafuta.